So si ati pastor atakuja achukue aki. No, transform mindset is about your effort. Mzae, ni wewe unachukua akili yako, una assume iko kwa mkono yako, unaiset above. Stop doing things that are normal with other people. The Bible says, do not conform to the patterns of this world, but by the renewal of your minds, be made new. Praise the Lord. I want to encourage you that if tomorrow God will bless us with opportunities, hatutaenda nje, we will come here. If God can bless us with opportunities, tuko na wasansi ambao wanaendesha gari, wako na DL. Why should we look for drivers outside? Because yet we have our sons who are having driving license. Maybe because they are not disciplined. Praise the Lord. Lack of discipline. Umechukua advantage, nimeokoka. Huyu ni reverend ndiye amenipeleka huko. I am very happy with something, attitude of mind. Kumbe we can build up what is called attitude of mind. Acha kuwa tuna mtu kila saa tu, kila saa tu. Wewe ni kama tu, wewe ni kama tu dunia, yani attitude yako ni mbaya. Whether umeamka ama ni saa 6 ama ni jioni, your attitude is just bad 24/7. Can you rectify the attitude of your mind? Mimi siongeleshago hivyo. We tulia. Tulia. Saa zingine tu unaweza ongeleshwa. Na hii attitude inafanya hata manyumba zingine zimebomoka. Ati mimi siongegi mara mbili. That is a husband addressing a wife. I don't talk twice. So what unamaanisha nini? Utampiga. Can we change the attitude of our mind? We want to live Christians who are faithful to their words. Tulikuwa kwa semina ingine ya wachungaji, tukafunzwa, tukaambiwa pastors, tulipewa 10 things a pastor should not do. 1, usikopeshe mshirika wako. Usikopeshe mshirika wako. Na huyo mwalimu alikuwa anatufunza juu unapata pastor amekopesha mshirika wake, koka pastor tamrechulo. Pastor amekataa kulipa. Na juu wewe pia huyu ni pastor wako, unashindwa kumdai. Unaona? Unashindwa tu, nitapigiaje pastor wangu pesa? Nitapigiaje pastor wangu simu ati ile thao si utume? Pastor anaweza kuambia, we convert tithe. Sasa next time usilipe tithe. Ati ile thao hebu tuma. The pastor was telling us 10 mistakes a pastor should not do. 1, don't, usikopeshe mshirika wako. Na kama kumekuwa kugumu, ule ambaye umetrust, yani kuna mtu ambaye mnaweza kuwa mmetembea na yeye, akando na pastor, mmekuwa hata marafiki. Unaweza mpigie mwambie, Mama Maureen, mimi nalala njaa, hebu nitumie 200. Lakini tu si mtu wowote. Do not, usikopeshe, because most of times this thing happens. Hii mambo ya unapata inaenda up vizuri. So mshirika amenyamaza tu juu ya heshima, lakini ndani yake anasikia vibaya. Mimi nimekuja hapa na ubiri mpaka mguu inatetemeka. Abarikiwi. Juu ya aoni mguu, aoni roho, anaona pesa yake. Sasa hata ukiinua tu, hata nikiinua hivi, anasema hiyo viatu. Anaona viatu na akili inampeleka kwa abarikiwi. Lakini mimi naomba hapa House of Hope, Mungu atusaidie. Hii transform mindset. Mungu atusaidie because we want to have a very good family church. Number 2 alituambia, pastor, because these things ni hii attitude of mind and transformation. Usiendaye kwa washirika bila kuandaa. Mshirika kama amejipanga anatoka nenda job ndio kuenika amani iko hapa na ndio huyo. Sasa juu ni pastor wangu pia siwezi mwambia niko na haraka. Sasa mshirika ako ndio ya pastor si atoke. Ya pastor si amalize hii fellowship. Na ndio pastor tu asikie tu leta remote niweke NTV. Sasa ndio pastor na watch news. Na wewe uko ndani yako you wanted to leave. Akatuambia usitembe, do not impose yourself to your members.
Panga, mwambie, tarehe fulani ningependa nitembee. Iko aje? Ah, pastor, hiyo siku iko sawa. Praise the Lord. Na nimekuja kurealize hii mafunzo kama hizi ndio zinasaidia kanisa. Aya, sisi wa Kristo, number one, let us express our behavioral change. Don't say that you are born again. Let your character read. Let your character show. Praise the Lord. Katika mambo tunapigana nazo, kuna yale mambo ambayo wewe ndio lazima uamue. The Bible says in the book of Philippians, no, James 4:7. Wacha nisome hiyo tuombe. James 4:7. James 4:7. Flee away from the devil, and the devil will flee away from you. James 4:7. James 4:7. Okay, ndio hiyo. Submit yourselves to God. Resist the devil and he will flee away. Mzae, kuna mambo ingine haitaki maombi, ni wewe uresist. Ni wewe uresist. Don't live like all other people. Jack, najua kazi unafanya. Vijana hapo wanaweza fanya mambo yao. Wewe fanya kazi yako kwa njia mzuri. Usifanye kenye kila mtu anafanya. Wacha mtu aseme, kuna kijana wa madhe. Yeye, mimi yeye ndiye atakuwa ananibeba. Kwa sababu anaona heshima nyingine kwako yenye haina vijana wengi. There are things it is wewe ndio unaamua. The Bible says resist the devil and the devil will flee. My youth, resist the devil. Resist the devil. Usingoje uombewe maombi wakati wewe umeentertain shetani. Una entertain na ukikuja hapa tuombe, tuombe. Resist the devil. May God help us to achieve the right transformation and our pattern of life will change. Watu waone hii kanisa waseme, ah, ile kanisa na wako tofauti. That is how the name Christian started in the church of Antioch. Praise the Lord. They walked like they walked like, they did things like, and they talked like, and they were called Christians. And that's why the Bible says in one of the scriptures she read, imitate God. Imitate kwa Kiswahili. Tuishi kama mu, eh? Tuige mfano wa Yesu. May God help us. And may this transform mindset help you. Praise the Lord. Inua mkono wako. Say, God, help me to live a pure and a good life. A life that pleases you. A life of transformation. A life that will help me. Philippians 4:8. That is the prayer. That is the prayer. Philippians 4:8. That is the prayer that when you wake up in the morning, in fact, andika hiyo Philippians, ikue your prayer verse every morning when you wake up in the morning. Philippians 4:8. Skiza, ndio hiyo. Finally, brothers and sisters, whatever is true. Number one, whatever is, number two, whatever is no. Number three, whatever is right. Four, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think of such things. Think of what is right. Kabla uibie huyo client pesa, think what is right. Is it right nimwibie pesa? Sawa ajui, but is it right? Wewe ndio ufikirie. Is it right? Is it noble? Sawa. Sawa, hatujaambiwa tufanye hivi, but is it noble? Whatever you are doing, hata kama hakuna mtu wa church yenu, is it noble? Hiyo ambayo unafanya, is it lovely? Wewe pia ungependa kufanyiwa hivyo. Wakati unafanyia huyo mtu, is it lovely? Na in case yeye ndiye angekuwa anafanya, ungefurahia ukifanyiwa? Hiyo ingine ni whatever is admirable. Whatever you do, is it admirable? Praise the Lord.
Whatever, can you think on those things? Number one, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely and admirable. Stand up on your feet.